Ya Muungano Handball yameendelea kwa mechi nne zilizopigwa katika uwanja wa ndani wa Taifa, ambapo KMKM wameumana JKT, JKT wanawake wakiumana JKU, Ngome na JKU, Kunyuki wakiumana na JKT. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wachezaji wameungana na katibu mkuu wa chama cha mpira wa mikono Tanzania Handball.
Mashindano kwa kweli yanakwenda vizuri, japo tunakwenda hivyo hivyo kwa kushikana mikanda kutokana na kutokuwa na ufadhili. Maana tulikuwa tumeomba sehemu mbalimbali kupatiwa angalau hela kidogo kwa ajili ya kuendeshea mashindano haya. Tuliahidiwa hapa na pale, lakini dakika ya mwisho ikawa ngumu kupata. Tulikuwa tunaomba tu kwa wadau kwamba wanavyoweza kufadhili michezo mingine au mabonanza na nini, basi na sisi kwenye chama cha mpira wa mikono tunapokwenda kwao kuomba watukumbuke na waone sisi pia ni sehemu ya michezo kama michezo ilivyo mingine, angalau watuwezeshe ili na sisi tufanikishe michezo kama hii. Niseme uongozi wa John Pombe Magufuli, kwanza ni washukuru kwa sababu mara tu walivyoingia kwenye uongozi walitisha kikao, tukaongea nao wadau wa michezo na wao kama serikali wakatuahidi mambo mengi. Mimi kubwa ambalo napenda kuwaomba serikali, pamoja na kwamba haya ni mashindano, nilikuwa naomba tu wahakikishe vyama vya michezo vya kitaifa vyote vinakuwa na ofisi mahali panapoeleweka, ambapo timu zote zinakuwa nani, michezo yote inakuwa pale kama ilivyo kwa wenzetu Kenya na Uganda.
Pia mashindano ni mazuri kwa sababu viongozi wanaonekana wamejipanga vizuri katika hili kwa mwaka huu ukilinganisha na miaka yote ambayo wao wamefanya mashindano haya. Kikubwa tu kwa upande wa timu yangu, naamini tayari nimeshacheza mchezo mmoja na sasa niko kwenye kiwanja. Mchezo wa kwanza nimepoteza, mistake za kimchezo ndio sababu za kupoteza mchezo huu, lakini naamini nitafanya vizuri na nafasi mbili za juu natarajia kuzichukua kwa mwaka huu.
Kufanyika huku wao wanakuja mchakisa ambayo wameleta timu zaidi ya mbili, wamekuja JKU, wamekuja Nyuki, wamekuja KM, na pia cha kufurahisha zaidi safari hii wameleta na timu za wanawake. Na kwa upande wa mvutano umeonekana ni mzuri, na pia timu zimeonekana hasa za Zanzibar ambazo zilikuwa tunazichukulia ni timu rahisi, sasa hivi wanaonekana kidogo nao wamefanya maandalizi ya kutosha. Kwa mfano kuna timu kama ambayo sasa hivi ya JKU ni timu ambayo hatukutegemea kwa matokeo ambayo wame